Bila shaka uko vizuri na uko tayari kupata mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako, Dastan Fredi Kamala. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuangazie mawili matatu. Na hii ni kuhusu ndoa. Nikuambie tu, ukiingia kwenye ndoa na ushushushu utashushwa. Naam, kijana wangu mpendwa, nikwambie, ukiingia kwenye ndoa na ushushushu utashushwa ama utashushuliwa. Kwenye ndoa acha ushushushu, acha upekupeku. Karibu uweze kujua nini hasa na maanisha siku ya leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Ndoa ina vyote, vitamu na vichungu. Inaitwa chungu tamu. Uhuru ni wako. Ukitaka kuutafuta utamu utaupata, ukitaka uchungu pia utaupata wa kutosha tu. Kwa mfano, chukua simu ya mpenzi wako, alafu fungua application ya WhatsApp, alafu tafuta neno hili hapa, andika umefika salama, yaani search umefika salama kwenye WhatsApp ya mpenzi wako. Ukifa yameisha, usipokufa utajifunza maana halisi ya ndoa, kwa sababu asiyejua maana aambiwi maana. Au chukua simu ya mpenzi wako, mkeo, mumeo, nenda kwenye WhatsApp pale, alafu search I love you au nakupenda, then uone yale ambayo yatakuja. Ukifa fresh yatakuwa yameisha, usipokufa utajifunza maana halisi ya ndoa, kwa sababu asiyejua maana aambiwi maana. Mzee, ngoja nikupe kisa kimoja, nikupe stori moja, labda huenda ukanielewa naposema ukiingia kwenye ndoa na ushushushu utashushwa, ama ukiingia kwenye ndoa na ushushushu utashushuliwa. Nini hasa namaanisha? Basi sikia hii story. Kijana mmoja alimfuata baba yake mzazi na kuanza kumlalamikia. Akamwambia ya kwamba mke wake anachepuka, yaani mkewe yuko na tairi spare. Wapo kwenye ndoa lakini mkewe hatulii, yuko na tairi spare. Baba akamwambia, mwanangu tulia, ndoa zina mengi baba. Kijana wala hakusikia, akaendelea kulalamika tu. Baba akamwambia, mwanangu, utamu wa ndoa tafuta kuvisikia vitamu, vichungu vikimbie. Baba alimsihi mwanaye, mwanangu tulia, ndoa ndivyo zilivyo. Lakini mtoto katu katu wala hakuelewa. Basi baba akasema, sawa, nitakusaidia mwanangu, maana wahenga walisema mtoto akililia wembe mpe umkate ajifunze. Kuna watu wanajifunza vizuri mno kupitia kuumia. Naam, kuna watu hawajifunzi mpaka waumie. Baba akasema, sasa kijana wangu, itabidi ujifanye unaumwa sana. Jifanye unaumwa sana, hujiwezi, halafu nitakuonyesha jibu. Ukifa basi, usipokufa utakuwa umejifunza. Basi kijana akakubali, akajifanya anaumwa hoi hoi, lachi lachi. Mzee akaitisha kikao cha ndugu wote, upande wa mkewe na upande wa yeye mwenyewe, yani upande wa mke na upande wa mume. Kisha akaanza kueleza, jamani, kijana wetu anaumwa, amepata ugonjwa wa ajabu, ugonjwa mbaya, hospitali zote imeshindikana. Hivyo tumeenda kwa mganga wa jadi, amenipa dawa, na dawa yenyewe iko na masharti. Masharti yenyewe ni kama ifuatavyo. Inatakiwa atakayeiandaa hii dawa awe mke wa mtu ambaye hajawahi kuchepuka tangu ameolewa. Tukimpata mtu wa namna hiyo, mke aliyeolewa, yuko ndani ya ndoa, hajawahi kuchepuka hata siku moja, akaandaa dawa hii, basi kijana wetu atakuwa amepona. Na kama amewahi kuchepuka, asijaribu kutengeneza hii dawa, maana kijana wetu atakufa pale pale. Je, kina mama nani ataandaa? Mzee aliuliza. Kina mama wote kimya. Mara mama mkwe akaenda haja na wala hakurejea tena. Mama mzazi wa kijana akaenda jikoni na wala hakurudi tena. Shangazi akaenda kunyonyesha mtoto naye hakurejea. Mke wa kijana akaenda kuanua mahindi huko nje. Yaani kifupi, wanawake wote wakatokomea, kila mtu kwa staili yake, na hakurejea tena. Hakuna aliyerudi, wakabakia wanaume tupu. Mzee akasema, mwanangu, umeona hali za ndoa zilivyo? Acha kujisumbua, tulia na mkeo ule vitamu tu, hivyo vingine vikimbie. Enzi zetu tulikimbia matatizo, nyie mnayakimbilia matatizo. Ndoa haitaki hayo. Katika ndoa ukweli unaua, usiutafute. Kijana akazimia. Hiki kituko kikawa kimenikumbusha yule bwana aliyeamka usiku wa manane kwenda kupokea simu ya mke wake nje, na huko huko nje akapitiliza jumla jumla hadi leo hajarudi nyumbani kwake. Amemwacha mkewe peke yake anahenya akihangaika na familia. Ngoja nikwambie ilikuwaje. Siku ile asubuhi mke alimuomba mume wake 100,000. Mume akasema, sina mama, vita vya Ukraine imevuruga uchumi wangu kabisa yani. Basi mama akamwambia mmewe, sawa mme wangu, nimekuelewa. Basi baadaye mama akaenda kutafuta laini mpya ya simu, akaisajili kwa jina lingine la kike. Alafu ilipofika usiku akamteksti mume wake, akamtumia mumewe meseji kwa namba ngeni akimuomba shilingi 100,000, na akajitambulisha kwamba yeye ni mpenzi wake Ana. Mume chap kwa haraka akarusha shilingi 100,000. Muamala ulivyosoma tu, mke akampigia simu mumewe. Mume akatoka nje chap akaenda kupokea simu. Kupokea tu simu akiwa nje, akasikia sauti ya mke wake, baba si watu, njoo tulale. Asante kwa kunitumia hela mume wangu. Mie mke wako Sara, sio Ana. Mume hakurudi ndani tena hadi leo. Mke alitafuta vichungu ndani ya ndoa, akavipata. Sasa anavila vichungu. Kuna mume akiwa usingizini alishtuka, akakuta mkewe anafanya doria kwenye simu yake. Akamwambia, ukijinyonga shauri lako. Kusoma simu ya mumeo ni kutafuta vichungu. Acha kusoma meseji za mkeo, acha kusoma meseji za mumeo, huko ni kutafuta vichungu. Kumbuka hata shetani alikuwa malaika. Kifupi, watu wa zamani walikimbia matatizo, ndoa zikadumu. Watu wa siku hizi wanakimbilia matatizo, ndoa zinaungua. Ukiamua kutafuta udhaifu wa mwenzio lazima utaupata, kwa sababu hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Mungu tu. Ukiingia kwenye ndoa na ushushushu utashushwa. Ukiingia kwenye ndoa na upekupeku utaumbuka. Hiki ni chakula cha ubongo. Nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Bila shaka umeweza kupatapata mawili matatu kupitia hapa hii leo. Uwe na wakati mwema na kushukuru sana.